Halele! Krismasi imefika. Yaani, mimi ni Mkenya, naishi Kenya. Nimeiona Krismasi ya mwaka 2023. Acha kwanza nicheke bwana.
Siku ambayo wengi huingoja sana kwa hamu na gamu. Ndio, siku ambayo wengi huingoja sana kwa hamu na ghamu. Ndio hii tunayo, Krismasi ya aina yake, siku ambayo wengi hupata fursa ya kuguguna minofu, kula chapati na kubugia sharubati, kuvalia mavazi mapya ya kupendeza na kadhalika. Siku ambayo familia hupata fursa ya kujumuika pamoja na kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Eh bwana we. Miaka yote nimeishi duniani, sijaona Krismasi yenye kiburi kiasi hiki. Yaani, bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, bei ya umeme iko juu, ila bado Krismasi inakuja tu na bado tunakula tu. Hakika kuishi Kenya ni kipaji.
Krismasi ghali, ila lazima mnyama achinjwe. Lazima tule na tunywe kama ibada. Kumbe Wakenya tumejipanga kweli kweli, licha ya uchumi huu mgumu. Vitu ndio havinunuliki madukani, ila sherehe zinaandaliwa tu kwa makeke. Supamaketi zimefurika, watu ni kunyakua na kutumbukiza kwenye treli. Mabaluni yameanza kufungwa kwa nyumba. Akina mama wameanza kuomba sufuria kubwa kubwa na kuongeza idadi ya sahani. Watoto nao wameanza kujipima nguo walizonunuliwa na mama zao. Du, kumbe Wakenya tumejipanga.
Makanisa nayo yamesafishwa yanang'aa kama mbalamwezi bwana. Madhabahu zimezungushiwa taa za kumemetuka. Wanakwaya wapo tayari na magauni mapya ya sherehe. Wachungaji washaandaa neno la siku. Akina mama wameshona sare. Vijana wameandaa muziki wa kutumbuiza waumini. Watoto wapo tayari kujimwaya mwaya. Wazee washaandaa sadaka za shukrani. Kwa lugha rahisi, makanisa yamejipanga. Halafu Wakenya wenzangu mnaniambia eti hamna hela. Ah, hapo mmenidanganya bwana.
Barabarani magari yameshonana, watu wanasafiri kweli kweli. Wananchi wana hamu sana kufika mashinani kusherekea sikukuu. Tiketi zimenyakuliwa zote, hakuna nafasi za viti. Wanaotoka mjini ndio wengi ajabu, eti wanaenda kuvuta hewa safi mashinani na kula mboga za kienyeji. Eti hamna hela? Nashangaa. Ila mliobaki mjini msikate tamaa, naelewa mfuko si sawa, hata mjini sherehe hufana pia.
Krismasi hii andaa meza, chafua meza, jisahaulishe mawazo mwanangu. Mwaka mzima unawaza tu. Ah, ni wakati wa kujirusha sasa. Siku moja tu ndani ya mwaka mzima, jipe raha mwenyewe. Uliachwa? Jipe raha. Ulipata mtu? Si ujipe raha. Duniani tunapita, kaburini tunakokwenda hakuna chapo, hakuna mbuzi, hakuna vinywaji. Toka, kutana na watu, tengeneza marafiki wapya, weka muziki, vunja mifupa ungali na meno. Alimradi tu usimkufuru Mwenyezi Mungu.
Naam, mwanangu, si lazima huwe na kila kitu ndiposa upambe siku. Kile kidogo nacho kinaweza badili siku kuwa kubwa. Utasikia Mkenya mwenzangu anasema sherehe haiwezi kuwa sherehe bila mbuzi mzima, bila kreti za soda, bila magunia ya mchele, bila kwenda Mombasa kukosha roho. Na uchumi huu, potelea mbali. Acha kujiweka kwenye mfuko ambao hautoshei. Achia wenye uwezo wafanye hayo makubwa. Jipe raha na ulicho nacho japo kidogo. Alizaliwa kwa ajili ya kila mtu. Acha kujitenga. Tokea, tagusana na wenzako, mpambe sikukuu kwa maua, vinywaji, vyakula, nyimbo na ngoma jamani.
Eh bwana, mziwanda wa mfalme. Huyu Yesu yuko wapi tumwagie maji? Maana ni birthday yake bwana. Aha, niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii.
Mimi ni Silas Kemboi, mziwanda wa mfalme. Tunawatakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka.